A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, majtama qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Sadaqa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kikao chetu hiki atupe haya aliyotaja katika hadithi hii, Allahumma amin. Tunaendelea na suratul Hajj, bado tunamalizia malizia zile ahkam ambazo kwamba zina mafungamano na ibada ya haji. Leo tunazungumzia kuhusu kichinjwa cha ngamia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khair fadhkuru isma Allahi 'alayha sawaf fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Subhanahu wa ta'ala anasema walbudna, na yule ngamia wa sadaqa. Albudna, ngamia wengi, mmoja ni badana. Na kwa nini imetumika neno albadana? Albadana kwa sababu katika lugha albadana bimaana sum, kule kunenepa, huwa na umbile kubwa. Waqila, na imesemwa inna hadha alism khasun lilibl, hili ni neno au jina special kwa ngamia tu, asekuwa ngamia haitwi badana. Tutakuja angalia hapa kwa nini hiyo khilafu baina maulama. Kwanza tuisome aya walbudna, na ngamia wa sadaqa ja'alnaha lakum min sha'airillah, tumewajaalia kwenu nyinyi ni katika kudhihirisha matukuzo kwa Mwenyezi Mungu. Lakum fiha khair, kwa hao mna khairi nyingi kwa hao ngamia. Fadhkuru smallahi alaiha sawaf, mtajeni Mwenyezi Mungu wakati wa kuwachinja pale wanaposimama safu ili mpate kuwachinja. Fa idha wajabat junubuha, na wanapoanguka ubavu, fakulu minha, kuleni katika hao. Wa at'imu alqani'a walmu'tar, na lisheni wale ambao kwamba wamekinai na wale ambao kwamba wanalazimika kuomba. Kadhalika sakharnaha lakum, namna hii tumewadhalilisha kwenu, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Tukianza kuiangalia kidogo hii aya kwa undani, japo mawili matatu na kwa ujuujuu. Jambo la kwanza ni swala la walbudna. Kwa nini ngamia kaitwa albudna? Kilugha tumeonekana kwa ajili ya kupanda umbile, lakini maulama kuna waliokwenda kwamba albudna ni special. Kwa nini ngamia tu? Huwezi kumwita bakara badana, kama ilivyokuwa annaqa, aljamalu, wote hao ni ngamia, si ndio? Annaqa, aljamalu, lakini kwenye kuitwa badana ni ngamia peke yake. Kwani kuna tofauti gani kuwafikiana huku au kutofautiana huku? Faida yake ni nini? Faida yake ipo pale inapokuwa huyo anayesema albadana kwamba ni ngamia peke yake, na huyu anasema albadana anaingia ngamia na ng'ombe, sababu ng'ombe anaingia kwa sababu pia ule ukubwa wa umbile. Inaingia hivyo kwa sababu kuna mtu kasema, labda mfano kafanya nadhiri, natia nadhiri nikipata kitu fulani Sauqaddimu badana, nitatoa sadaka nini? Badana. Hapo ndio inakuja faida ya kujua badana kilugha ni nini, ni kitu gani. Kwa yule ambaye kwamba anaita badana ni special jina kwa ngamia tu, manake yeye lazima achinje nini? Ngamia tu. Kwa yule ambaye kwamba atakuwa anaingia ngamia naingia na ng'ombe, kwamba akishindwa kupata ngamia ataweza kuchinja nini? Ng'ombe. Umeona tofauti? Yaani faida hii khilafu baina maulama. Maulama huwa hawajadili kitu isipokuwa ndani yake kuna kitu katika maisha. Kama hili jambo halingekuwa halina athari kwenye maisha ya kidini ya watu, wala wasingejadiliana nalo. Mfano samaki na nyama, kuitwa kwamba nyama ni nyama. Je, samaki ni nyama? Maeneo ambayo kwamba samaki na nyama zote ni nyama, basi mtu akisema wallahi sitokula nyama, akila samaki pia kala nyama, si ndio? Sehemu ambayo kwamba samaki na nyama ni nyama zote. Lakini sehemu ambayo kwamba ukisema samaki, ukisema nyama ni nyama, na ukisema samaki ni samaki, pamoja kwamba samaki ni nyama, pamoja kwamba samaki ni nyama, lakini maeneo ambayo kwamba hawaunganishi vitu hivi, akisema mimi wallahi sitokula kitu fulani, sitokula nyama, akila samaki anakuwa hakuvunja kiapo chake, tofauti na kule. Sasa hizi ndio khilafu ambazo kwamba ni zina maana zinatajwa na maulama kwa sababu ni watu wanazitumia katika maisha yao na zinashika na zinafungamana na dini yao, na kuna kupata thawabu na kuna kupata dhambi. Kwa hiyo usio kwani hizi khilafu nyingine mbona kama hazina mantiki yani. Badana kuwa ni ng'ombe au aingia ni ngamia au aingia na ng'ombe, unaweza kuona kama vile kama mbona kama havina, lakini siku kwa lugha zetu sisi za Kiswahili uweza ukakuta kama halina kidogo athari yake katika maisha, kwa sababu sisi ngamia ngamia haingii ng'ombe na ng'ombe ng'ombe haingii ngamia, lugha yetu. Lakini kwa wale ambao kwamba matumizi yao ni ya Kiarabu, anaweza kuingia kwenye mushkila kama huu. Na hawa waliokwenda na kwamba badana ni ngamia peke yake, wamechukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu fadhila za siku ya Ijumaa, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raha fi saati alula fakannama qarraba badana, atakayekwenda saa la mwanzo kabisa la mchana wa siku ya Ijumaa msikitini mapema asubuhi, baada ya kurudi alfajiri, ukajitayarisha ukarudi tena msikitini saa 1, basi wewe sawa sawa na uliotoa sadaka ngamia. Wa man raha fi saati thania fakaannama qarraba baqara, atakayekuja saa la pili ni kama vile alitoa sadaka ya nini? Ya ng'ombe. Maana nini? Mtume kafarikisha baina ya ng'ombe na ngamia, na kule ngamia hakumuita jamal wala naqa wala, kamuita nini? Badana. Si tumeelewana? Hii ni dalili ya kwanza. Na kauli ya dalili ya pili walioitumia wao kwamba badana hapa ni ngamia peke yake ni kauli yake aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha wajabat junubuha, wanapoanguka ubavu. Ngamia, nani ameona ngamia akichinjwa? Au nani anajua ngamia vipi anachinjwa? Mbuzi wamlaza, wamwelekeza kibla, wamshika vizuri, wamkata shingo yake mpaka kufanyaje kwenye sehemu ya hewa ile. Ng'ombe ni hivyo hivyo ndivyo tunavyochinja, lakini ngamia hachinjwi hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake katupa hukumu ya kumchinja kwa wepesi. Niambie wewe, kumwangusha ngamia aliyejaa si kazi ndogo.
Urefu alionao wa ile shingo yake si kazi ndogo. Allah subhanahu wa ta'ala kaweka kuchinjwa kwake ni nahar. Nahar manake wakati amesimamishwa, basi unamkata hapa kwenye eneo lake ambalo kwamba linapitisha damu, inamwagika damu, inamalizika, anaanguka. Ndio hii hapa akasema, faidha wajabat junubuha, anapoanguka chini. Hii ni special, ni hali special ya nani? Ya ngamia. Ng'ombe hachinjwi hivi. Ngamia ndio anayechinjwa kwa kusimama, alafu kwa kumalizika damu anakuwa ameanguka. Kwa kumalizika damu na kupata mwili baridi, anahesabiwa amefanyaje? Ameshafariki huyo, ashakufa. Si tumeelewana vizuri? Ama ng'ombe tofauti. Hii ni kauli ya kwanza, lakini hao waliosema kwamba hapana, albadanatu anaingia ngamia, anaingia na ng'ombe. Haya tunajiongezea maarifa jamani. Sisi kwetu bado lugha hii, kwenye lugha ya Kiarabu hatuna matumizi nayo sisi kwa lugha zetu za Kiswahili, lakini tuongeza. Kwa nini wakati fulani ukiambiwa fi khilaf baina ulama, kuna khilaf, wajiuliza hawa kila siku watofautiana tu. Ndio ilmu, ndio ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kaleta ayat muhkamat, aya ambazo kwamba ni zina aina moja tu ya tafsiri. Aya kul huwa Allahu ahad, tafsiri ni moja, hamna khilafu. Lakini kuna ayat mutashabihat, aya ambazo kwamba zinakubali tafsiri zaidi ya moja na ndiyo nyingi kwenye Qur'ani. Aya ambazo kwamba zina tafsiri zaidi ya moja ndiyo nyingi zaidi. Nini malengo yake? Nini malengo yake? Malengo namba moja kwanza ni tahrik al-uqul, kuzifanya akili zinafanyaje? Zinachemka. Maana yake nini? Hiyo peke yake ni afya ya akili, kwamba kila wakati uangalia hapa pana tafsiri gani zaidi ya hii, sababu akili, aya inakuruhusu, aya inakuruhusu, kwa sababu katika maneno ya Kiarabu kuna neno moja lina tafsiri zaidi ya tatu, ya nne mpaka tano. Sasa zote ukiziwekea kwenye tafsiri zitatoka ahkam tofauti kwa mujibu wa maana wa ile neno. Ndio mutashabi. Ndio maana khilafu baina ya maulama itaendelea ili kuwepo na itaendelea kuwepo, wala haitaondoka kwamba siku moja sote tuna fikra hii moja. Hiyo ni siku ya Kiyama, tuko mbele ya Mwenyezi Mungu, sote fikra yetu moja. Lakini sasa hivi duniani wala huwezi kutulazimisha sisi tukuone wewe ndio sahihi, wala wewe huwezi, hatuwezi kukulazimisha wewe utuone sisi ndio sahihi. Kila mtu mahali alipo, zawia aliyokuwepo, anaona anachokiona ndio sahihi. Sasa upande wa pili hawa wale wanasema kwamba badana anaingia ndani yake ng'ombe, ni kwa dalili hii ya kilugha. Badana kwamba ni mnyama mwenye umbo kubwa, basi anaingia ngamia na nani na ng'ombe. Ng'ombe pia na mwili mkubwa ati. Lakini vile vile amemweka Allah subhanahu wa ta'ala ng'ombe na ngamia katika kujuzu kuchinjwa kwake katika ibada hii ya haji kwa watu saba pamoja. Tunajua kwamba mtu kwenda kuhiji kwa yule ambaye kwamba atalazimika kuchinja, anachinja ima mbuzi au kondoo, ndivyo. Sasa ikiwa mmeshirikiana, mnaweza kushirikiana mkanunua ngamia mmoja, watu wangapi? Saba. Sasa imejuzu vile vile kushiriki katika watu saba hawa kununua hata ng'ombe. Kwa hivyo kwa hukumu ya ng'ombe na huyu ngamia ni sawa, basi hapa anatakiwa aingie naye. Lakini ile kauli ya kwanza inaonekana iko ina mashiko zaidi hapo kwamba albadana ni nani? Ni ngamia peke yake. Ni vitu vya kilugha kidogo, lakini tutapata nini? Tutapata faida. Maki hapa unaweza kuona mbona hatuendi mbele, twashindana na badana ni ngamia au anaingia ndani yake na ng'ombe.
Lakini ndio watu tunavyoongeza ujuzi. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, na ngamia wa sadaka tumewajalia kwenu nyinyi ni katika kudhihirisha matukuzo kwa Mwenyezi Mungu. Lakum fiha khair, ndani kwa hao wanyama hao au ngamia hao mnawachinja mna khairi nyingi, mna khairi nyingi. Fadhkuru smallahi alaiha saf, mtajeni Mwenyezi Mungu juu yake pale wanaposimama safu. Faidha wajabat junubuha, na wanapoanguka ubavu, fakulu minha, kuleni katika nyama hiyo. Wa at'imu alqani'a walmu'tar, na lisheni wanaokinai wale na wale ambao kwamba wanalazimika kuomba. Kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun, namna hii tumewadhalilisha kwenu ili mpate kushukuru. Tunasoma jambo jingine hapa, Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanaposimama, fadhkuru smallahi alaiha sawaf, mtajeni Mwenyezi Mungu pale wanaposimama safu. Hapa kuna kitu kwamba anachinja wakiwa amesimama. Je, ikiwa amepiga magoti ngamia, ikiwa amepiga magoti amekaa, kuchinjwa kwake vipi? Wengi wa maulama wameweka kwamba haijuzu kumchinja ngamia hali ya kuwa amepiga magoti, anachinjwa akiwa amesimama. Ndio kauli ya maulama wengi, isipokuwa itokee kwamba huyo hawezekani, kaumwa au vipi, hilo ni kitu kingine, kwa sababu inda dharura tartafiu al-ahkam, wakati wa dharura hukumu zinafanyaje? Zinaondoka. Kama wewe unatakiwa uswali kwa kusimama, ukiumwa siwakaa mwisho mpaka kwa kulala mwisho, hata kama usujudu huwezi, kurukuu huwezi, hata kwa kuishiria vyakubaliwa, kwa sababu wewe una udhur, hukumu zinakuondokea. Hata kufunga, asiyeweza kufunga kwa kukaa na njaa haiwezekani kwa maradhi alionayo, atalisha, ambiwa pia atapata thawabu ya nini? Ya kufunga, lakini hakufunga yule, kala mchana. Ndivyo hukumu zinaondoka kwa mujibu wa dharura. Sasa huyo tuache, lakini tunazungumza huyu hana dharura, ukaona tabu kagoma tu kusimama, kaona basi tuache tumchinje akiwa amepiga magoti, yafaa haifai? Kauli iliyokuwa na nguvu kwamba haifai, kauli ni nguvu kwamba haifai. Na katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim kutoka kwa Ibn Jubair, Ziyad bin Jubair, kwamba Ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, naye ni Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, siku moja alikuja akamkuta mtu anamchinja ngamia hali ya kuwa amekita magoti, kakaa chini, akamwambia ib'athha qa'imatan, nyue awe amesimama, sunnata nabiyikum, yani hii ni sunna nani? Ya mtume wenu. Ib'atha qa'imatan muqayyadatan sunnata nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, simamishe, amesimama, amezuiwa, hii ndio sunna na mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anatakiwa ifanyaje? Awe amesimama. Hiyo ndio kauli yenye nguvu. Na baada ya kukatwa ile na kuanguka, hachunwi mpaka hakikishe damu yote imeisha na mwili wake umepata baridi, mwili wake umepata baridi, kwa sababu yani yule kukata kwake roho tofauti na kuchinjwa kama ng'ombe na nani, ambapo kwamba sisi tunakwenda mpaka tunamkata kwenye sehemu ya hewa ile pale, ni kwa 100%. Yule ameangamia, yule mbuzi amekufa, kondoo amekufa, ng'ombe amekufa. Lakini huyu mkumalizika kwa damu, damu ni nyingi, damu ni nyingi mpaka kisha imekwisha na mwili wake umepata baridi kidogo, ndio unaanza kumfanyaje? Kumchuna. Fakulu minha, hapa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala fakulu minha, je, amrin yufidu alwujub au an-nadb, kwamba ukichinja ngamia lazima ule au ni vizuri ule? Yustahab, inapendeza. Maana sisi ambao kwamba tunachinja kwa ajili ya ibada hii kula, kwa sababu ni ajr na imtithal, Kwamba tumefuata sheria na tutapata nini? Ujira. Lakini malengo yake pia imewekwa kuwa ni sheria ili kwa sababu wale watu wakati wa ujahilia kile wanachokurubisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ilikuwa hawakili, wanajiharamishia. Kwa hiyo imewekwa kwamba na sisi kula ili tuondoe mila na desturi za nini zake za ujahilia. Hapa imekuja wa at'imu alqani'a walmu'tar. Alqani'a man ta'affafa wastaghna, yule ambaye kwamba amejizuia pamoja kwamba ni maskini lakini haombi, huyo ndo alqani'. Walmu'tar iwe ni yule ambaye kwamba anafanyaje, hajizuii, anaomba, anapita kuomba chakula. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, na ngamia wa sadaka tumemjalia kwenu nyinyi ni katika kudhihirisha matukuzo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakum fiha khair, ndani ya katika namna hii lakum fiha khair, na hao ngamia mnawachinja ndani yake kuna khairi kwenu nyinyi. Fadhkuru smallahi alaiha sawaf, basi mtajeni Mwenyezi Mungu juu yake wanaposimama safu. Faidha wajabat junubuha, na wanapoanguka ubavu, fakulu minha, kuleni katika hiyo nyama. Wa at'imu alqani' wal mu'tar, na walisheni wale ambao kwamba wamekinai hawaombi katika maskini, wal mu'tar, na wale wanaolazimika kuomba. Kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun, namna hii tumewadhalilisha kwenu ili mpate kushukuru. Tunamalizia hapa at-taskhir. At-taskhiri hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja kwamba amefanyaje, ametudhalilishia mpaka kuweza kufanyaje, kumchinja. Kama lau akataa yule, wewe kama mwanadamu wamweza yule? Umwezi. Bali matumizi yote ya ngamia, matumizi yote ya ngamia anavyofanyiwa, kubebeshwa mzigo, sio ngamia tu, na wanyama wote, hata ule punda ule akikataa wamweza. Lakini taskhiru min Allah, kule kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu sisi kuweza kuwatumia wale, ndio unamfanya yule kwamba ufanye mtakavyo. Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba haya ambayo kwamba nyinyi mwayapata katika manafii kwa vitu ambavyo kwamba au kutoka kwenye maeneo ambayo kwamba nyinyi hamna nguvu nayo, ni taskhiru min, ni kwa sababu ya kule kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu, na kwamba twaweza sisi kumfanya ngamia atutumikie tunavyotaka sisi. Mwambie akaa akaa, kimchezo anyanyuka, ati maskini, njoo sehemu ya kuchinjwa, aja mwenye aja wamshika, aona damu ile pale, na wala hakatai maskini, hakatai. Taskhir Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun, namna hii tumekudhalilishieni kwenu nyinyi ili mpate kushukuru. Lan yanala Allah luhumuha wala dimauha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hai nyama zao hazimfikii Mwenyezi Mungu wala damu zao. Lan yanala Allah, hazimfikii Allah subhanahu wa ta'ala luhumuha wala dimauha, nyama zao wala damu zao. Walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachomfikia Allah subhanahu wa ta'ala ni ucha Mungu kutoka kwenu. Kadhalika sakharaha lakum, namna hii amekudhalilishieni kwenu nyinyi. Litukabbiru Allah ala ma hadakum, ili mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa alivyokuongoeni. Wabashiril muhsinin, na wape bishara njema wale wenye kufanya ihsani. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala amesema lan yanala Allah luhumuha wala dimauha, haimfikii Mwenyezi Mungu damu yake wala nyama yake wala damu yake. Ni kwa sababu walikuwa wakati wa ujahilia walipokuwa wakimaliza kuchinja damu wakiimwaga kwenye Alkaaba, wakimwaga maeneo ya haramu yale, wakiona ni kama vile ni manake ndio kama aina fulani ya kujikurubisha zaidi, na imekwamba kwa sababu tumechinja kwa ajili ya hii basi tufanye hiki. Ndio watu wengine, mtu akifanya sadaka wa zamani ilikuwa watu wengine bana akapata kitu kipya, Kapata kitu kipya. Sasa natoa sadaka mbuzi ili Mwenyezi Mungu anibarikie na akikinge na hasad. Baada ya kuchinja ndio damu yamwagiwa kile kitu. Hakuna, wewe ukishatia nia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nia yako maana ipokee. Innamal a'mal binniyat, kwa mujibu wa nia yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu haimfikii ile kama walivyokuwa wakifanya wakati wa ujahilia kwamba hii yamfikia. La, kinachoangaliwa ni ule utiifu wako, ucha Mungu wako, imani yako. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema lan yanala, haimfikii. Kwani Mwenyezi Mungu afikiwa na jambo? Maana kufikiwa kama vile huyu shekhe hapa akija kwangu atakuwa amenifikia mimi. Vyafikia yeye vitu kama vinavyofikiwa sisi? La, Allah Subhanahu wa Ta'ala haiko hivyo. Hapa ni majaz anil qabul, ni majaz kwamba kumfikia manake kukubali yeye. Anachokubali hakubali damu wala hakubali nyama. Anachokubali kutoka kwenu nini? Ni ile imani, ile ucha Mungu. Kwa hiyo uweze ukasema almaana lan yasila ilayhi, haitomfikia yeye, haitomfikia yeye damu wala ni kinachomfikia yeye amba kwamba atakikubali ni nini? Ni ile ucha Mungu kutoka kwenu. Kadhalika sakharaha lakum, namna hii amemsakhirisha kwenu nyinyi, amemfanya dhalili, mkaweza mkumfanya kile mnamtakacho. Hapa Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutubainishia mara nyingine. Kwenye aya iliyopita kasemaje? Fadhkuru smallahi walburna ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khair fadhkuru smallahi 'alayha sawaf fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu alqani' wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Kwenye aya ya 36 kasema, 37 kairudia tena, kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini ameirudia mara ya pili? Hii ni funzo kwetu kwamba mwanadamu asije akapitiwa kwenye akili yake kwamba mambo yanakwenda kama vile yalivyo. Ngamia wamchukua wamchinja mara moja tu. Sio hivyo ilivyo, yule kafanywa iwe vile. Sisi tumeelewana? Kama lau Mungu hakumfanya kuwa hivyo, bali basi tusingeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaendelea kutukumbusha yale tunayoyaona kwamba ni mepesi, wakati fulani tuyaona ni magumu, basi ni kwa taskhir min Allah. Mpaka yale ambayo kwamba unafika mahali majeshi kuwa ni madogo ya Kiislamu yanashinda majeshi makubwa. Ni kwa sababu gani? Kwa amri ya Mungu, si kwa sababu ya uwezo wa watu, nguvu ya jeshi, silaha. La, jambo lolote unalolifanya basi ni kwa taufiki na idhini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katuletea kwenye ibil kwamba ametuletea kama inakukumbusha mara mbili eneo moja, kutukumbushia kama ilivyokuwa kwenye hili unaloliona la kawaida ukaliona laenda, basi hata lile jingine ni kwa taskhiri kutoka kwake. Yale ambayo kwamba watu tumeyafanya mpaka akaonekana kama ni uchai kwa muda huu, pia ni kwa taskhiri min Allah. Si tumeelewana? Vyote hivi mafanikio haya, maendeleo haya ni taskhiri min Allah subhanahu wa ta'ala. Imefika mahali Mwenyezi Mungu amjalia mwanadamu kuwatumia wanyama. Mfano wewe mbwa, mwanadamu kafika mahali anamtumia mbwa, anaweza kufanya mlinzi, anaweza kumfanya kuwa ni mwindaji, na tena akawa halali. Katika unaweza kusema mbwa akiramba kitu yatakiwa tukioshe mara saba, moja pamoja na mchanga, kwa sababu hakina tahara. Lakini twaambiwa kwamba ukitumia mbwa kwenye kuwinda anajuzu kuliwa yule.
Na hali tutamroweka mara saba na utamtia mchanga. Ana masharti yake, yakitimia huyo anakuwa yuko sawa. Maadhul kalb, maadhul kalb, maadh maana kile sehemu ambapo mkang'atwa ile na masharti yake kuwa ni sahihi pale inapokuwa ni mbwa lisaid, mbwa wa kuwinda, ambaye kwamba huu masharti yake ni yule katika kipimo chake. Ukimwambia nenda aenda, ukimwambia stop hapo hapo stop. Na aking'ata hang'ati kwa ajili yake, ang'ata kwa ajili yako, huwa anakamata, hang'ati. Si tumeelewana? Aniab zake zile zinagusa kama ngozi tu, kumkamata, kumshika. Lakini sio akifika hapo kumbe ana njaa huko pale pale anza kula chake afa kuletee kilichobaki, huyo siye. Tumeelewana? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kamfanya kuwe na taskhir kwa wanyama. Hawa wanyama wanatumika na mwanadamu katika matumizi. Sasa hivi mbwa anapewa kijibasket hivi na pesa ndani na listi, anakwenda kununua vitu dukani au sokoni, na yule mbwa anaangalia yule, akirudisha, asiporudisha chenchi pia ambwekea yule, asiporudisha chenchi ambwekea yule, anamwambia kabisa hivi hapa ni 1 2 3, asipoingiza ampigie mbwa ambwekea. Washangaa wewe, unaweza kuona hivi vitu, kwa sababu sisi hatuwatumii hivi mbwa kasi, sisi tunatumia kwa ajili ya ulinzi tu, lakini mbwa ana manufaa mingi, mpaka watu wametunga kitabu manufaa ya mbwa, manufaa mengi ya mbwa kuliko wengi katika wanadamu. Sisi tumeelewana? Manufaa mengi ya mbwa kuliko wengi katika wanadamu. Yaani kitu si kizuri yani, lakini kwamba kumefika mahali wakati fulani yule mbwa akiwa ametengenezwa na ana nidhamu anakuwa bora kuliko hata mwanadamu ambaye kwamba hana nidhamu. Anafika mahali mbwa ukikuwa multazim, yani mbwa wanatumika kule Australia, wapi watu wenye kondoo wengi wale kwenye kufanyaje, kuchunga. Yule apewa amri moja tu, akakusanya, utamuona hiyo kazi anayoifanya. Ana discipline, ana akili, yani utafikiri kama mwanadamu haingii kwenye shughuli, anza huko mpaka wambale amleta, awachunga awachunga, binadamu safi. Sasa yule wafikiri yule pale wakati aenda mbio vile hachoki, nani asichoka? Lakini akipewa amri na yule mwanadamu yule bwana wake, na mkia wacheza hivi RPM full mbio, ile ni taskhir min Allah. Ile ni kwamba Mwenyezi Mungu katuwezesha sisi kuwatumia hawa. Ukienda Far East ndio unajua namna gani watu wanatumia wanyama Far East. Wanyama wengine huko kama kwa tumbili tumbili hawa wanatumika kuangusha nazi, kuangusha tena, wanapanda kule juu. Sisi tunapata tabu kwa hali sana huko Wakwezi. Tupata tabu Wakwezi, lakini huko watumika tumbili tu. Ambaye panda pale, aenda, ashusha, akata, apandisha kwenye dau. Ile ni taskhir min Allah. Ile ni taskhir min Allah. Mwenyezi Mungu kamjalia mwanadamu ni khalifa wa hii ardhi, anatumia kila kitu kuanzia wanyama mpaka viumbe vingine. Hiyo yote ni nini? Ni taskhir min Allah. Tumshukuruni Mungu jamani, tumshukuruni Mungu. Hivi vitu vyote hivi, kuwepo taa, kuwepo mafeni, hivi ni taskhir min Allah. Hivi vitu Mungu akiwa ameondoa uwezo wake visifanye kazi, hata useme mimi kisayansi atakiwa iwake, ndio haiwaki. Mungu hakutaka. Sayansi ni ilmu ya, ni sababu ya vyote kufanya kazi. Sababu kama kisayansi ndio kila kitu, basi unatakiwa moyo usisimame kupushi moyo nini damu. Tuna uwezo wa kufanya mashine sisi damu iende, lakini yaondoka. Nafika mahali hata ukipusha mwanadamu afa, mwanadamu afa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wara kulli shay, mambo yote ni kwake yeye, itatoka kwake na tutarudi kwake. La yanala Allaha luhumuha wala dimauha, havimfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala damu yake, nyama yake wala damu yake, walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachomfikia Allah ni ucha Mungu kutoka kwenu. Mwenyezi Mungu hana shida ya damu zenu wala nyama zenu hizo mnazozichinja, la, anachotaka ni ule utiifu wenu. Kadhalika sakharaha lakum, namna hii Mwenyezi Mungu amekudhalilishieni kwenu, litukabbiru Allah ala ma hadakum, ili mumtukuze juu ya kule kukuongoeni kwenu. Wabashiril muhsinin, na wabashirini, wapeni habari njema wale wenye kufanya nini? Ihsani, wenye kufanya ihsani. Allah katika aya ya kwanza huko alisema fadhkuru smallahi alaiha sawaf, huku akasema kadhalika sakharaha lakum litukabbiru llaha. Kote katika kuchinja kule kumesema kutajwa Mwenyezi Mungu, huku mumkabir Mwenyezi Mungu. Ndio kuna wanaochanganya wanasema bismillahi Allahu akbar kwenye kuchinja. Hadha wallahu alam. Kwa sababu muda umekwisha, kesho tutaanzia na aya inna Allaha yudafi'u anil ladhina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur. Tunaingia marhala nyingine, tushamaliza mambo ya haji, sasa tunaingia marhala nyingine, ni marhala ya hali ya watu kuondoka Maka kwenda Madina mpaka kuja kuidhinishwa sasa watu kupigana. Tunaondoka marhala ya kuvumilia, tunaingia marhala ya difaa, ya kujilinda. Hiyo ndio marhala ambayo kwamba katika dawa tutaanzia nayo katika darsa ijayo insha Allah. Swali letu la kwanza leo insha Allah, kuna hili swala la baada ya kuzika, bila shaka tuweka, tunasema ile tuweka mashahidi, si ndio? Tuweka mashahidi pembeni, lakini na mbele tuweka nini? Tuweka jiwe. Nini hukumu ya kuweka jiwe na nini hukumu ya kuweka watu kujenga ile alafu watu wakaandika na jina? Ama lile kujengea tushasema haifai, tushaondoka huko, na inshallah na wengine wataendelea kuondoka ondoka kidogo kidogo, lakini swala la nini kuweka jiwe na kuandika majina, ikiwezekana pia kuweka, wengine sasa bado wanaendelea kuwa pale mbele, badala ya jiwe kuwa bado kajenga tofali, wengine wameweka mpaka tiles. Nini hukumu ya kaburi namna hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kitu kinachoitwa tajsis. Tajsis ni bina, ni kule kujenga kwenye kaburi kwa aina yoyote, kwa aina yoyote kwenye kaburi kumekataliwa. Na sunna hasa ni kuwekwa kwa alama tu, kwa sababu hata alipokufa Uthman bin Mad'un, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza mtu alete kipande cha jiwe hivi ili aeke. Alipoona yule hakiwezi vizuri, akaenda kukichukua mwenyewe akafanya hivi, akakibeba akaenda akakiweka mwenyewe. Hiyo ndio mwisho wa sunna mtu kufanya katika kaburi, kuweka alama, bali kujenga. Yani sasa hivi watu wanaweka ile mawe ya doda, si ndio? Ile ndio ya mwisho, bali hata ile kuandika yatakiwa tuache, kwa sababu sunna ilivyo, khairul qubur man darasat, bora ya makaburi ni yale yaliyopotea, bora ya makaburi ni yale yanayopotea. Haitakiwi kujenga, haitakiwi kuweka alama ambayo kwamba tuseme mpaka majina, alama kwamba hapa ni kaburi inatosha, kwa sababu asli katika Uislamu makaburi tunajenga, kaburi hilo hilo unaweza kuja baada ya muda fulani, baada ya kuwa athari imeondoka, linatumika. Na mwanandani huu hapa unaweza kuchimba mwanandani unaofuata, hakuna tatizo kwenye Uislamu. Sasa baadhi ya makaburi kama maeneo ya mengine yanaanza kujaa kwa sababu watu wanajenga hii. Mwanandani ni futi 1, kaburi limejengewa karibu futi 4. Umezuia wewe maeneo ya watu kuzikwa kwa lipi? Maana kwa faida gani? Bali tunaweza tukasema wewe unaoleta madhara kwa sababu unazuia watu wengine wakose nafasi za nini? Za kuzikwa. Kwa sababu kinachomfaa mtu ni amali yake, ujenzi ule haufai. Lakini pia katika moja ya hikma kufanywa makaburi yawe kwamba ni ya kawaida ni kutengeneza Kama tahadhari ya watu kuja wafike mahali wanayaadhimisha na ya kuyatukuza makaburi. Makaburini jamanini, ni mahali walipoishi waliokufa tu, hakuna jingine, sio msikiti wala si eneo takatifu, ni eneo ambalo kwamba twalipa heshima tu, lakini si eneo kwamba useme wacha tukaombe dua enda makaburini, kutufanya kutanguliza sadaka fulani wacha tukaipeleke makaburini. Haifai chote. Makaburini kumewekwa kufanya kwako kwetu maziara ni kwa sababu tupate itibar, tupate ni mazingatio, ibra. Kwa hiyo tuacheni masuala haya ya kufanyaje, ya kujenga, na hata kujenga kile kide cha mbele tuweke tu Tanga stone na tosha. Lakini linakuja swala hata kuweka, kuna wengine wanaweka mawaridi, kuweka ile nini maua wana maana kile kaburi ile wanalipanda nini maua, ndio vyote hivyo havifai, havitakiwi kabisa katika Uislamu. Swali jingine nakuja, watu wamekwenda kwenye chombo baharini, mtu kaumwa muda mrefu akafa kwenye chombo na ndo ameshakufa, labda kufika mashine imeharibika, upepo hauendi, tanga halifanyi kazi, yule maiti wamfanyeje? Tuko kwenye jahazi, yule maiti anafanywaje? Kwanza kabisa haki zake zote atapewa kwa kadri inavyowezekana. Ikiwa kuoshwa maji full, tutatumia maji ya bahari, si ndio? Kukafiniwa, tumekosa kafani, atakafiniwa na chochote kitakachopatikana, hata kama ni mashuka yao ya kulalia, atakafaniwa kinachowezekana, kwa sababu kinachopatikana hapo ni stara. Haya, baada ya hapo ni kuswaliwa, ataswaliwa na hao waliokuwemo, hata kama ni watu wawili. Haki yake ya tatu kuzikwa, imebaki wamfenyeje? Na je, akitupwa akielea,
Kwa mawe.
anafungwa mawe Tutie chuma, tufunga chochote kitu kizito. Kweli jiwe tupata wapi? Inawezekana lipo kwa bahati mbaya likuwepo kwa ajili ya matumizi ya chombo, lakini ikitokea kwamba kuna chochote kitu kizito cha kuweza kumfanya maiti aende mpaka chini, basi atafungwa nacho ili mradi kuhakikisha afanyaje, haelei. Hiyo ndio itakuwa. Lakini hapo inapokuwa kwamba hapa bwana hatuwezi kufika naye wapi, bara ng'ambo kule, hatuwezi, ataharibika, ndio mnafanya maamuzi haya. Swali jingine kuhusu swala la, tumalizie hili inshallah, sababu muda umekwisha, ya mwisho hii. Swala la kumweka kwenye sanduku. Tumefika mahali tumechimba eneo, mvua nyingi, kila tukichimba ile eneo lenyewe sio la mchanga mchanga, la tope tope, ukichimba we ni tope tupu, mchanga waanguka. Hal je, dharura kama hiyo tuna nafasi ya kumzika na sanduku? Sisi Waislamu hatuchimbi, hatuziki na sanduku, si ndio? Mwanandani yule unafanyaje? Unamlaza kwa upande wako kulia, anaelekea kibla, mnamwekea mbele nyuma asicheze, mnafunika, mnafunika. Sasa kwa mazingira ya ardhi hii, mwanandani hauchimbiki, tope, vurugu tupu, ili mradi ile ada ya kawaida ni ngumu kuitekeleza. Halje sheria inaturuhusu tuzike na sanduku lake, ndio kama mwanandani wake? Iwe tumeweza kuchimba mwanandani tukaweka sanduku sawa, hatukuweza ndio kwamba tuweka juu, itaruhusiwa? Naam. Aljawabu, tumesema mwanzo kwamba wakati wa dharura ahkam zinafanyaje? Zinaondoka. Inda dharura tartafiu alahkam, adharuratu tubihu almahdhurat wakati fulani.
Dharura mpaka vile vilivyokuwa havitakiwi unaweza ukaruhusiwa. Umefika mahali huruhusiwi kula kilichokufa, uko porini, watakiwa ule, usipokula utakufa, waambiwa kula, waambiwa kula, kwa sababu hapo ni dharura, na kwa mujibu wa dharura basi yani ndio sheria imekufanyaje, imekufungulia mlango wa kufanya kilichokuwa hakitakiwi, lakini kwa sababu gani? Ni ya dharura, lakini kwa kadri ya kuweza kukuokoa tu, sio tena kawa ndo mlango. Almuhimu, madam itakuwa zaidi ya kufukuzika na sanduku, hakuna njia nyingine, basi sheria nayo imefanyaje? Imekubalia, kwa sababu mwisho yote malengo ni kumstiri katika njia iliyokuwa sahihi nayo hata kama ni kwa sababu kwa njia ya sanduku, basi hakuna ubaya. Maulama wamejuzisha hivyo, wallahu alam. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqa muayyanin ma'suma wala tadafina wala min bainina shaqiya wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa humumina arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna, dhakkirna minhu ma nasina, warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layli wa tarafa an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam barik ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillah.